Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk na Lilian Mwasha. Niko ndani ya Leisure Plaza na leo niko na mtumishi wa Mungu Max Rioba. Max, kitu ambacho kimevutia wengi ni kuhusiana na rafiki yako aliyekuacha ndani ya ukuta, nje ya ukuta, yakiwa ndani ya huyu rafiki, now that you're back to your faith, huyu rafiki bado mnawasiliana au mawasiliano yamekata, unasubiri kwa sababu alisema tutakutana, then yeah, tumsubiri.
Nje ya ukuta. Tumsubiria, ikifika time tunaenda zetu.
Yes. Are you still in touch with him?
Yeah, so like I said, tangu tarehe 1 mwezi wa 8
Mwaka huu.
mwaka huu, I decided to go back
Oh.
to him. Niliamua narudi kwake, na nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja unasema, usiniulize anafanyaje hivi vitu, usiniulize kwa nini mtu anakuwa kipofu anaona.
Alifanyaje?
Anasema nenda, nenda ukamuulize, go ask a child.
Sijui ndo ili yeah.
It's a song by the Gaithers.
Just repeat that. Sorry, so I mixed it. I was thinking something.
Wimbo unaitwa Go Ask, Go Ask. Umeimbwa na Gaithers, if you can look that up kwenye YouTube. And then there's another song unasema Thanks to Calvary.
That I know. Yeah.
Anasema, today I went back to the place I used to live. Today I saw kila kitu cha zamani, the old place. I saw the people that I used to mingle with. Walivyoniuliza, what happened? I said, thanks to Calvary, I don't live here anymore.
Jesus.
I think Mungu amekuwa pekee sana kwenye maisha yangu. Na the bond niliyoianzisha tangu tarehe 1 mwezi wa 8. You get so many people wonder. Kuna msichana mmoja alinicheki jana akaniambia, so nimekuwa ninafunga na malengo yangu ilikuwa ni kufunga kwa siku 30. But Max, naona kama najinyima tu kula. Nikamwambia hata ukihisi hivyo endelea. Ni shetani anakuambia tu, wala Mungu hasikii maombi yako, ikifika hapo yameishia hapo. You might as well just eat. Ni shetani. Ninazungumza naye kila siku. Ninafanya majaribio ya existence yake kwenye maisha yangu, kwenye right.
Unaongelea kuhusu Mungu sasa.
Nazungumza na Mungu kila siku. Nafanya majaribio ya vitu tofauti tofauti. Naweza nikamwekea a very awkward time, nataka kufanya mkutano. Mimi siiti sala wala dua. Ni mkutano wa ibada. Kwa hiyo kila ninapomwambia naomba kufanya mkutano wa ibada saa fulani, Mungu anaandaa meza, anaandaa presentation, kila kitu. Malaika wananisubiri. That time inapofika, Lilian, sina alarm, naamka. Nikisema nataka kuongea na wewe saa 8:30 leo, nitaamka saa 8:30 or a few minutes before. Nilikuwa nakwambia before kwamba jana nilikuwa nimefikiria nikasema natamani kufanya mkutano wangu na Mungu saa 11 asubuhi. And then mimi ni mpenzi wa NBA basketball. Mechi ya kwanza ya msimu inaanza saa 11 asubuhi. Kwa nikasema, kwa shetani anatamani bwana, angalia kwanza mpira, and then of course bado huko nyumbani ni asubuhi sana. You always pray. Nikamwambia Mungu, okay, let's have a meeting at 4:30. Is that okay? Akasema, absolutely. I want to walk you through what happened. In fact, kwenye mwanzoni nilikuwa sijakwambia. Cha kwanza, so nimeshapanga na Mungu, mkutano wetu ni saa 10:30 alfajiri. Number one, shetani akaninyima usingizi.
Ili
Si uweki alarm, basi hatulali.
Kwa nini unasema ni shetani? Labda ni Mungu.
Because hapana.
Ndio hicho, yani kuna mtu.
See, here's the thing. Sauti ya Mungu kwanza ni ya upole. Na anaweza, mimi nimewahi kunyimwa usingizi na Mungu siku moja. Alafu nikasikia sauti inaniambia amka uombe. Kwamba nimeshasali, nimeshafanya ibada yangu, nimeshamaliza mkutano, naenda kulala. But then I am troubled. I am troubled by God, not the devil. Nikaamka na nilipomaliza tu kufanya ibada mara ya pili, potea usingizini. Sauti ya shetani ina udanganyifu na ulaghai. It's not straight. Na unajua hata akiamua kunyima usingizi, anakuoccupy na negativity kichwani, mambo machafu, mambo mabaya.
Yani jamani.
Sasa Mungu hawezi kukunyima usingizi kwa hivyo. Kwa hiyo nikakosa usingizi saa 4, saa 5. And then nikasikia eti kuna nyavu dirishani. It's very noisy today. Upepo tu umekuwa mkubwa. So I can't sleep. Nikaamka, nikachukua pazia, nika tighten ile nyavu so that hainipigi kelele. Nikasema okay, I'm going to sleep. For some reason watu wakawa wanapita nje ya gate langu, nje kabisa. 3 people. Sisikii wanachokiongea, but they are talking really loud. So I'm not going to sleep today. Okay. Then I'm like, nikifunga dirisha, sipendi kutumia AC. Napenda upepo wa kawaida. Sasa nikasema, then nikasema okay, all right. So I don't care. Sasa tuamue hivi, kama silali, ikifika saa 6 sijalala, sitalala mpaka nimalize kufanya mkutano saa 10:30.
Silali kabisa.
Because I want to show you, Bwana Shetani, this is a different story.
Kwamba mimi ninamaanisha Ganama sotia.
I don't want to play with you. Unapomkemea shetani out loud, Lilian, anaogopa.
Kabisa.
Niliongea nikiwa kitandani, nikasema kabisa, all right, acha hao watu waongee.
Resist the devil and he will flee from you. Kwa sauti.
Nikasema kwa sauti, all right, so hamna usingizi, fine then. Nisipolala, ikifika saa 6 kamili sijalala, sitalala.
Ukaongea hivyo kwa sauti.
Kwa sauti. Then nikakaa kimya. Slowly wale watu wakaondoka. I slept. Check this out. Nimemwomba Mungu kufanya mkutano saa 10:30.
Saa 10:30.
Mungu aliniamsha saa 10:24.
Huyo ndio Mungu sasa.
Believe me, nilisikia sauti ya shetani ikisema
Anakuzomea.
kwamba oops, ukajua saa 10:30 kamili. For the past 6 minutes niko hapo na contemplate.
Mungu siku zote lazima akupange, like na dakika 24 ili ujipange na
Na ilivyofika saa 10, yes, ilivyofika saa 10:30 kamili, nilisikia tu presentation time.
Asante Yesu.
Yani sijiulizi mara mbili, off the bed. Nikafanya mkutano na Mungu wangu. Saa 11 kasoro dakika 10 nimemaliza. I went to watch the game. And it's funny that we won the game.
I think the game had to be won because of you.
Yeah.
Yeah.
So it's this kind of seriousness that he requires kutoka kwetu. Yani tusimchukulie poa. Usipomchukulia Mungu poa, anakujali na anakuheshimisha.
Kuheshimisha.
And there are so many places you go, things that you pray for, that he fights for you.
Amen.
Ukiamua kabisa kwamba, nilikwambia siku ile, even how do we pray? Unajua mtu akisema labda ameamka kusali, mwingine again tunaamka tunaanza kunung'unika, unapiga magoti unaanza, Mungu nisaidie sasa, unajua tena wewe mwenye nyumba hapa, Mungu nisaidie sasa. Hakuna kitu cha kushukuru. Give thanks to the Lord.
Amen. With a joyful heart.
Why can't we just say thank you? Mi kuna siku nimeomba kabisa, nikajiandaa, nikaamka, nikamwambia Mungu, I have nothing to say but thank you.
Thank you.
Frozen down on my knees for like a minute.
You know, Max, I'm learning a lot from you. It's weird that but umekuwa ukijifunza vitu vingi kwangu katika maisha ya kiroho.
Yeah.
Lakini ni cha ajabu. Yaani Mungu ni hatari. I'm learning. Yaani mimi hiyo umeita executive, how do you call your meeting?
Executive Business meeting With God.
With God.
Yeah.
Kuna mtu anatutazama sasa, tunamalizia show. Unajua kuna mambo mengi umeongea eti nikaongea na Mungu nikamwambia tufanye saa 10:30, Mungu akasema poa. Do you understand? Nikakaa, then shetani akanizomea. Trust me, kuna mtu anaangalia na kusema Max is losing his mind. You know? This is not possible. Hii haiwezekani. Mungu anaongeaje na wewe? Shetani anakuzomeaje? And stuff like that. He's losing it. Please naomba uwajibu. Mike, tafadhali naomba uangalie.
Okay.
Umweleze mtu, yani wala don't even talk to me. Talk to these people.
Kuna level ambayo mtu unafika kama hujawahi kuona muujiza wa Mungu kwenye maisha yako, haya yote ni
Vanity.
Right, ni fantasy, ni kama hadithi za watoto. Lakini can I show?
Please, I think, please go ahead. Yes, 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 yeah.
May I? Camera? If you have things like this,
Shaklamandosi parabashandaramas.
one was this, wakasema ana appendix likakatwa lidude, and then wakasema,
Oh God.
you see this? Can you see? So hivi vitu vyote sio mzaha. It's not games.
Ule tundu iko upande huo.
Huku.
Jesus Christ.
So it's not games. So if you have not, kuna mtu alisema ukipitia vitu kama hivi, if kama kuna watu hawaamini, shauri yao. Siko hapa kumfanya mtu aamini, sijui nataka kumcon someone. Nope. I'm just sharing my personal experience. Umuone Mungu kupitia kwenye maisha yangu. Huyu aliyefanya nikawa hai leo kupitia yote haya na kunionyesha kwa siku 90 kwamba yupo na kunipitisha katika raha ya ajabu, anaweza leo akakufanyia the same, akakubariki. And trust me, it's very possible. It's very possible. Ukianza kufanya mikutano na Mungu, mikutano ya ibada, ukawa serious, anakuwa serious na wewe.
Hallelujah.
Yeah.
Na wakumbushe kwamba shetani yuko serious.
Oh yeah.
Mambo rudia ile.
Shetani hana biashara na mtu ambaye hana biashara na Mungu.
Jesus.
Ukianza kufanya biashara na Mungu, una trigger attention ya shetani. Lakini ukiacha biashara na Mungu, shetani amekuwin. Kwenye kapu lake unaingia pale, anasema huyo tumeshamaliza, tumtafute Lilian Mwasha, tummalize na yeye.
Na watanipata katika jina la Yesu.
Anytime unaanza kufanya biashara na Mungu, una stimulate attention ya shetani. Kwa hiyo sio rahisi, lakini heri wale wanaotambua. Na let me tell you this, shetani ni muoga.
Yes. Sana. I know that.
Anytime you pronounce, hata kwa kutamka, tamka kabisa, mwambie toka hapa. Let him hear, you have no business with him. Atakuacha. Yeah.
Max, I don't know. Yani namuuliza Mungu, why do I deserve this exclusivity from you? Sijaelewa. Kwa nini Mungu ameruhusu hiki kitu kipitie kwangu?
We've been friends na pia Mungu ana purpose kwenye maisha. Since the first time tumekutana, tumekuwa tukiongea tutafanya vitu vingi.
Yeah.
Hiki ni kimoja kati ya vitu vingi, na hiki ni kikubwa sana na kinaenda kuponya watu wengi sana.
I know.
And so let's do it.
Amen.
Yeah. Sijawahi kufanya interview na mtu yoyote.
I know that.
Nobody has ever seen my chest actually.
I know that. Ricola Mahandorosika. I know that.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Hata nikiwa na shoot, oh, by the way, hata nikiwa na shoot tamthilia, you can't see my chest. You can't see these.
But
Nobody. But I decided, yes.
Mungu ameruhusu hiyo leo. Yeah. This is exclusivity. Ninamshukuru Mungu kwa Max Mungu kumtumia Max kufanya hiki. Ninajua Mungu anajua moyo wangu, na hii story utaipata kwanza kabisa kwenye channel ya Lilian Mwasha TV.
And then baadaye utakuja kuipata kwenye Global TV. Ni kitu kikubwa na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Jambo moja ninakuhakikishia ni kwamba mimi na Max tutaanza a spiritual session. God bless you.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.